Watoto wanatumikishwaje katika mkoa wetu na sisi tuko na sheria zimesomwa hapa, mmetusomea nyinyi wenyewe. Kwa sababu sheria kazi yake ni skurubu. Kama haibani weka washa, kamata vizuri, bana. Ikisha bana basi unatokana na hii kitu. Unafanya. Kwa hiyo unakwenda kwenye hatua ya pili, unasema kuna mtu unamwambia kitu hata kama uchumi ni mzuri bado anataka kutumisha watoto. Nani anaweza akakubali watoto wakaendelea kutumishwa katika mashamba wakakaa kule? Nilikuwa natoa mfano leo. Nikasema punda. Punda si ndiye mbeba mizigo. Ukimbebesha mizigo hivi, ukambebesha mizigo, alafu kamaliza ukachukua na kitoto cha punda nacho ukakibebesha, punda aondoke. Anaketi hivi, anakataa. Sasa sisi eti punda yeye anajua kwamba mtoto wangu mimi hawezi kutumikishwa. Lakini sisi binadamu ambao Mungu ametupa utashi, akili na vitu vingine. Sasa mtoto anatumikishwa, unasema sawa. Ukimuuliza mama, mama anasema hivi, unajua tutamfundisha mtoto biashara. Mtoto atafundishwa biashara kwa utaratibu ambao tunajua. Atakwenda chuo kikuu na kila familia ya Kinyamwezi tunataka itupe chuo kikuu. Hatukatai malezi. Malezi ni mama awafundishe watoto jinsi ya kuosha sahani, sufuria, kupasi nguo, kufua nguo, kudeki. Kama kuna kabustani kadogo pale, mama aonyeshe jinsi ya kutengeneza matuta na nini. Hayo ndio malezi tunayotaka. Hata education for self reliance, kama falsafa ya elimu ili kusudia kummold mtoto ili anapomaliza darasa la 7 aende kule kijijini aweze kujitegemea. Ajira ya watoto wadogo ni function ya umaskini, ni function ya ujinga. Watu wakiwa katika hali ya namna hiyo, hata maradhi yatawavamia, hawajui jinsi ya kucontrol mbu na vitu vingine. Address hiyo, address kipato. Kipato cha mwananchi hapa Tabora ndio kibebeo cha majukumu yake. Ukishamaliza hapo, sasa juzi hapa tumepeleka watoto nyumbani kama mlivyosikia wenzangu waliozungumza hapa. Kilichotokea ni watoto wamekwenda nyumbani, wametoka wameomba mkaponde mawe kule, msaidie familia. Na wakina mama wanajitetea kweli, mwende kule mkachunge mbuzi, mwende kule mkauze vitumbua. Sisi hatukurudisha watoto nyumbani waende wakatumikishwe. Turudisha watoto nyumbani ili kuwakinga na maambukizi ya corona. Lakini kilichotokea kule ni nini? Kilichotokea watoto wamechukuliwa wamepelekwa kwenye kupasua mawe, na tumekwenda wengine hakuna kuvua samaki, wengine wanachunga ng'ombe na vitu vingine. Na serikali zipo, kuna kitongoji, kuna mtaa, kuna kijiji, kuna madiwani, kuna wabunge, kuna mkuu wa mkoa, kuna wakuu wa wilaya wako, kuna wakurugenzi watendaji. Sisi tunatangaza leo, kama tulishatangaza huko nyuma, tunapiga marufuku ajira za watoto katika eneo lolote lile. Mniangalie macho yangu na mniangalie midomo yangu. Sikuvaa barakoa hapa, nimeweka pembeni kidogo. Kwa midomo mnaiona na macho mnayaona. Kama tuliwahi kuzuia mimba za utotoni hapa, kama tumewahi kuzuia ndoa za utotoni hapa, kama tumewahi kupanda miti hapa, kama tumewahi kufanya maandamano hapa tukasema kwamba hapa watoto hawatapigwa mimba, ikawezekana. Tukishirikiana wote pamoja kama jamii tukasema hili jambo tumelikataa, itakuwa. Na hatutaki tusikie mtu anatuambia hivi tuna laani. Dola ina laani. Dola ina laani. Wewe dola una mamlaka na madaraka alafu unasema una laani. Unasema mimi nimekataa basi, hakuna kutumikisha watoto hapa. Na itakuwa. Kila mtu asimame katika nafasi yake azuie. Sisi tutasimama katika nafasi zetu kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hii. Wale mnaosoma mambo nendeni mkasome Ezra mlango wa 10 mstari wa 4. Hakuna kitu kikubwa chenye thawabu kama unakuta jamii imefika mahali haijui ifanye nini jambo. Unasema hey, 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 hebu muite mkuu wa mkoa, hebu muite mkuu wa wilaya, hebu muite mkurugenzi mtendaji, hebu waite wananchi, hebu njoni wakina mama, njoni. Mnataka kujitetea hapa, mnakuta kutumisha watoto huko, alafu mnasema mnawafundisha kazi. Kazi ya wapi ya mtoto anafundishwa? Wenzenu wanajifunza jinsi ya kumlea mtoto toka akiwa kwenye tumbo la mamake. Sisi kwetu huku mama anakwenda yuko na mjamzito, anapigwa na wanzuki, anaangukia kwenye mitaa huko, anapigwa usiku na mmewe na nini, mtoto anatoka ametaharuki huko na nini, tumemvuruga. Alafu mnabaki mnashangaa sasa inakuwa kwaje haya mambo yanakwenda kwendaje? Mwisho wa siku tunaingia kwenye ajira. Malezi, makanisa, madhehebu, walioko kwenye misikiti, mashirika kama BAKWATA na nani, wote tunao wajibu wa kuwalea watoto wetu. Moja ni kukataa na kusema tumekataa siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 6, tumeambiwa mwaka mzima tutakuwa tunakumbusha. Sisi tumesema tumepiga marufuku katika mkoa wetu wa Tabora kuhusu ajira hizo.